Kwanza, bandari yoyote ukitaka ifanye kazi effectively, yani ifanye kazi kwa ufanisi mkubwa, lazima uwe na miundombinu ya usafiri. Miundombinu ya usafiri inakuwa ni reli pamoja na magari, lakini jambo muhimu kwenye bandari yoyote kufanya kazi vizuri ni usafiri wa reli, kwa sababu usafiri wa reli ndio usafiri rahisi ukilinganisha na usafiri wowote mwingine. Kwa vile bandari zetu zote kuanzia ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga na kule Mwanza, zote utahakikisha kwamba miundombinu ya sasa ya kisasa ya reli inakuwa hapa ili kuondoa msongamano na vile vile kuhakikisha kwamba bandari inafanya kazi kwa ufanisi zaidi. Tunajua hapa miundombinu ipo, lakini kuna changamoto. Tutahakikisha kwamba reli inafanya kazi, inakuja bandari na inafanya kazi kwa kushirikiana na bandari iweze kufanya kazi, ufanisi wa uteremshaji mizigo na kuondoa mizigo bandarini unakuwa mkubwa zaidi kuliko ulivyo hivi sasa. Dar es Salaam sasa pale kuna reli mbili. Kuna mita gauge iko ndani pale, kuna Tazara iko ndani pale na kuna mfumo wa SGR unajengwa ndani. Tunafanya hivyo kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba efficiency na utendaji wa pale unakuwa mkubwa sana. Ukienda Mwanza vile vile pale tunaenda kujenga mfumo wa SGR utaingia mpaka bandarini Mwanza kuhakikisha kwamba mizigo inaondoka kwa urahisi na kwa haraka zaidi. Kwa vile nafikiri usafiri wa reli sisi tunajua ni muhimu, na ndio maana serikali imewekeza matrilioni kwa matrilioni kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya reli ya kisasa SGR na ukarabati reli za MGR na Tazara.